Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala ashrafi rusulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fayaqulu subhanahu wa ta'ala: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Pamoja na sira ya bora wa viumbe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukitembea na mazazi yake matukufu, tusimame kuangalia miujiza iliyotokea katika lahdha ya kuzaliwa kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulama wanatufahamisha kuwa kuna mambo matatu ambayo kwamba yaweza kutukia kwa mwanadamu, na mambo yenyewe si mambo ya kawaida. Wakayataja kuwa mambo haya matatu ni imma irhasat au mu'jizat au karamat. Irhasat huwa zikitokea kwa mtume yoyote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kupewa utume, na haya twayasoma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfano katika hadithi akituambia kuwa mimi nalijua jabali lilioko Maka lilokuwa likinisalimia kabla ya mimi kupewa utume. Kwa mfano katika kisa cha rihla yake ile ya kwenda Sham ya kibiashara, kuwa kuna kiwingu kilichokuwa kikimfuata kikimkinga na miale ya jua na mengi mengine. Kuna na muujizat ambao sote tuyafahamu ya mitume. Kwa mfano Sayyiduna Musa alayhi salam kupasua bahari kwa fimbo yake, Sayyiduna Isa kumuita maiti na kumfufua, yote biidhnillah. Pia kuna na karamat ambazo kwamba ni za watu ambao kwamba si mitume, na haya yamethubutu pia ndani ya Qur'ani. Kwa mfano tukimsoma Sayyida Maryam alayha salam, tukimsoma Al-Khidr katika Suratul Kahf, katika sura hiyo hiyo tukimsoma Dhul Qarnain na wengine walokuja katika Qur'ani, walokuja katika sunna na tarikhi za uhakika, walofanya mambo ambayo kwamba ni muujiza, ulama wakaita karamat. Katika siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile yalitokea mambo mingi ambayo kwamba si ya kawaida, yaliyojulisha kuwa huyo atakayezaliwa ni mtu mkubwa sana, na ni mengi sana, hatuwezi tukayataja yote isipokuwa machache tu kati yao. Kwa masiku machache kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilikuja jeshi kubwa kutoka ardhi za Yaman likiongozwa na Abraha kuja kwa lengo la kutaka kuivunja Al-Kaaba. Yakatokea yalotokea katika kisa anachotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fil. Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho. Kisa maarufu ambacho sote twakielewa. Jeshi kubwa lilobeba mpaka ndani yake ndovu kadhaa, lakini kila walivyokuwa wakilazimishwa yule ndovu kwenda kuivunja Al-Kaaba kwa kuchomwa na moto, kwa kudungwa na mishale, kwa kupigwa na mawe, kote akasita kulielekea Al-Kaaba kulivunda, na mpaka mwisho yakatokea muujiza yaliyotokea. Ulama watuambia kuwa bishara ya tukio hili ni kuwa kutazaliwa au kutatokea jambo kubwa katika masiku machache yanayofuatia. Na muarikhina watuambia kuwa siku 60 tu baada ya kutukia tukio hili la Fil akazaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa ni moja katika irhasat zilizotokea kabla ya kuzaliwa kwake. Katika mambo yaliyotokea ni mtetemeko wa ardhi uliotokea katika ardhi za Furs. Nchi ya Furs ilikuwa ndio dola yenye nguvu zaidi wakati huo, super power. Mfalme wake Kisra akiwa ndio mfalme mwenye nguvu zaidi wakati huo duniani. Ukatokea mtetemeko wa ardhi katika nchi yao uliosababisha kuvunjika nguzo za kasri lile la Kisra na uliosababisha kuzimika moto ule walokuwa wakiuabudu katika dini yao ya Kimajusi, na ukasababisha kukauka kwa mto ambao kwamba ulikuwa ni mto mtukufu sana kwao. Haya yote yaliyotokea yalitokea katika, ulama watuambia wacha siku katika lahdha ile aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atueleza Sayyidina al-Imam al-Busiri katika burda yake, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad undhiru bihululi al-bu'si wan-niqami. Dola ya Kifursi na dini yao ikajua kuwa daula yao na dini yao iko hatarini kwa jambo lililotokea ambalo kwamba ni kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwenye uzao wa mamake alayhi salam, ambao ni uzao msafi uliotahirishwa na mamake. Miongoni mwa muujiza ni kuwa hakuhisi yale wanayoyahisi wanawake ya utungu wa zaidi na utungu wa kupindukia wakati wa kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakati wa kubeba mimba yake alihisi kile ambacho kwamba ni sunna ya kike wakati wa kujifungua kwa uchungu kidogo, ili apate kutoka yule mtoto, lakini hakuhisi la zaidi ya hilo. Akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa ni mshangao kwake Amina na kwa waliokuwa wakimsaidia katika mimba ile. Na waqila wulida makhtunan mathura, inasemekana kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa wakati ashatahirishwa pindi tu aliposhuka katika uzao wa mamake. Likawashangaza wale waliokuwa wako pale kumsaidia na kumpokea. Na waliokuwa na mamake alayha salam wakati wa kuzaliwa kwake ni wanawake wanne, ambao kwamba ni Ashifa, mamake sahaba maruf Abdurrahman ibn Auf, akiwemo pia Ummu Ayman Baraka ambaye ni mamake sahaba maruf Usama ibn Zaid, akiwemo pia Fatima ambaye ni mamake sahaba maruf Uthman ibn Abil As, akiwemo pia miongoni mwao Thuwaibatul Aslamia, kijakazi alioachwa huru na ammi yake Abu Lahab. Hawa ni wanawake waliokuwepo pale badaniyan, hisiyan. Ama waliokuwepo pale kiruhu na kighaibu ni mabanati wa peponi, Asayida Maryam na Asayida Asia waliotajwa ndani ya Qur'ani, wakiwepo na wao wafdi wa Hurul Ain uliotoka peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi tu aliposhuka, anatueleza Ashifa huyo aliokuwepo pale wakati wa kuzaliwa kwake, kuwa nuru ilitoka pamoja na mtoko ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru hii ikawa yatembea kwenye ardhi iking'arisha sehemu mbalimbali. Atuambia Ashifa, nikaweza kuona mpaka sehemu za Sham, na bidhabt katika riwaya nikaweza kuona mji wa Busra katika nchi ya Sham. Jambo la muujiza ni kuwa kwa miaka na miaka baadaye mji hunu wa Busra ukawa ndio mji wa kwanza katika nchi za Sham kukubali Uislamu na sharia ya Kiislamu kuingia ndani yake. Tuliona hili limebashirika katika lahdha ile ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo kwa halqa hii yetu ya leo tujaribu kuwaweka katika mabongo yetu hawa wanawake wanne waliokuwepo pamoja na mamake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni Ashifa Ummu Abdurrahman ibn Auf na Ummu Ayman Baraka na Fatima Ummu Uthman na Thuwaibatul Aslamia. Taamal kitu kimoja, kwa hawa wanawake majina yao, mwanzo mamake ni Amina, amani, kisha ni Ashifa, pozo, kisha ni Ummu Ayman Baraka, baraka, kisha ni Fatima, kisha ni Thuwaiba, thawabu. Yote haya yatujulisha kuwa atakayepokewa kwa nini asiwe Muhammad msifiwa. Ulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Umezaliwa uongofu, ulimwengu ukajaa nuru na mwangaza, na mdomo ule wazama ukafurahi na kuteka na kumsifu atakayezaliwa. Wa ila liqa'in akhara astaudiukum Allah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.